Baadhi ya wachezaji ambao wanahusika pia kucheza ligi hiyo na wengine ambao pia wameweza kuitwa kunako timu za taifa kwa wakati huu. Kumbuka tu kwamba tunaingia kunako kalenda ya FIFA.
FIFA.
Taarifa za usajili pia tutakujuza ambao unatusikiliza kwa sasa. Miongoni mwa mijadala ambayo ilikuwa ikiendelea ni kuhusiana na ishu nzima ya Alexander Isak, nyota ambaye ni mali halali kabisa ya Yanga, ya Newcastle United.
Hao hao.
Si Clement Mzize naye saga si lile lile.
Wale wale tu. Wako watatu siku hizi, yeye, Isak, Mzize na Lucas Ribeiro Costa.
Kumbe mnazingatia. Kumbe mnazingatia. Kuna mwingine yuko Brentford pale. Fulani yule Brentford.
Ah, Wissa.
Wissa yule Mkongo yule.
Mwanangu kabisa, Mkongomani Mtu wa maana.
Mkongomani yule. Sasa ili saga ambalo kweli ikiendelea Alexander Isak ni kulazimisha issue ya kuweza kuondoka Newcastle United kutimkia Liverpool. Na ofa ambayo ilipelekwa na Liverpool pound milioni 110 ilipigwa chini na kikosi cha Newcastle United. Nyota ambaye ana umri wa miaka 25. Mara ya mwisho kuitumikia Newcastle United ilikuwa ni Mei 25. Tangu hapo mpaka sasa hakuwahi kuvaa ule uzi wa kusema tunaingia kwenye mechi rasmi za mashindano, ikiwepo hata issue nzima ya pre-season. Lakini msimu huu kwenye mechi ambazo za Premier League game week 1 na 2 tunazungumzia hajahusika hata mechi moja.
Moja.
Na msimamo wake kwenye ile usiku wa tuzo ambazo walikuwa na pewa baadhi ya wachezaji ambao walishinda, naye alikuwa kwenye kikosi bora, aliweka msimamo wake wazi kabisa kwamba hayupo tayari kurejea ndani ya kikosi cha Newcastle United. Taarifa iliyotoka leo ni kwamba tutaenda kumshuhudia uwanjani kwa mara ya kwanza msimu wa 25-26. Tunamshuhudia wapi? Liverpool, Newcastle ama kuna sehemu nyingine?
Na ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Sweden kucheza michezo ya World Cup qualifier dhidi ya Slovenia na Kosovo.
Ah, okay. Hii ni mwezi unaofuata eh?
Mwezi wa Septemba unaofuata.
Septemba.
Na kitu kizuri ambacho nimekipenda ni meneja wa kikosi cha Sweden alipoulizwa swali na waandishi juu ya hili sakata, comment yake juu ya hili sakata la Isak, akisema yeye hawezi kutoa comment yoyote kwa sababu yeye amesikia upande mmoja tu wa mchezaji ukiwa unalalamika. Hajasikia upande wa pili wa klabu namna gani ambavyo unazungumza. Kwa hiyo bado inabakia kuwa ni story ambayo hauwezi ukatolea judgment ya moja kwa moja kwa sababu haujapata story mbili kutoka pande mbili zote ukazilinganisha, then ukapima sasa kwenye mzania kwamba ni nani ambaye amemkosea mwenzake au ni nani ambaye kwenye hili sakata anatamani kufanikiwa zaidi kuliko mwenzake, ambayo so far ni Alexander Isak.
Yes,
Kwa hiyo atakwenda kucheza kwenye hiyo mchezo sababu bado anamuona ni mchezaji ambaye ni professional na ni mchezaji ambaye hata kwa muda ambao amekaa nje, kwa aina ya wachezaji ambao yuko nao kwenye kikosi chake bado anamtegemea, ingawa bado ana mshambuliaji mwingine mzuri tu kwenye kikosi chake, mshambuliaji ambaye amesajiliwa tu juzi katika klabu ya soka ya Arsenal, lakini bado Victor Gyökeres, lakini bado ameuona mchango ambao yuko nao Alexander Isak kwenye kikosi cha Sweden, ndio maana amemuita.
Victor Gyökeres.
Lakini pia ukiangalia hata aina ya wapinzani ambao wanakwenda kuwa face, sababu ingekuwa ni aina fulani ya wapinzani ambao unajua utakutana na ile intense ya kweli kweli, ni aina fulani ya mechi ambazo zinakuhitaji at least mchezaji awe basi amepata hata kale kama match fitness tu cha hizi mechi mbili tatu za mwanzo wa msimu kuweza kuanza. Lakini kwangu Brain ninavyoliona, na dirisha la usajili Premier League linafungwa Septemba 1.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ina maana kutakuwa mchezaji hawezi tena kutoka ndani ya klabu, ina maana itambidi sasa achague mawili kati ya hili moja, abakie arudi tu mazoezini. Sasa mimi naamini bado mwalimu wa Newcastle hawezi kusimama upande wa uongozi, lazima atasimama upande wa mchezaji, kwa sababu tumeona mechi mbili za Newcastle zilizoanza, hata ule mchezo dhidi ya Liverpool, Brain, I'm telling you, ile mechi kama Newcastle angekuwa na Isak, ile mechi ilikuwa inaisha, Liverpool alikuwa ashindi ile mechi.
Nilikuwa inaisha.
Kwa aina ya nafasi Newcastle alikuwa anatengeneza, walikuwa wanakosa tu yule mmaliziaji.
Okay, lakini okay. Kocha wa timu ya taifa sasa ya Sweden, namzungumzia Jon Dahl Tomasson, kumuita Isak kwa kikosi cha timu ya taifa. Fitness level ameipata wapi mchezaji?
Ndio maana kwambia Brain alichokiangalia pia ni aina ya mpinzani ambaye wanakwenda kumface
Anaenda kucheza naye ama uwepo wake pia unaweza kaongeza chachu.
na uwepo wake, yani
Maana hata yule ambaye ipo Newcastle mwenzi anaitwa nani yule Jonga ashacheza United, Anthony Elanga naye amejumuishwa kwenye kikosi.
Anthony Elanga. Alichokiangalia mwalimu, unajua kuna aina fulani ya wachezaji ambao hata kama kuna issue gani ambayo imetokea, no way, yani lazima umuite, kwa sababu ukimwangalia daraja, utofauti wa daraja lake na wengine ambao unawaita kwenye kikosi ni tofauti kabisa. Na kitu kingine kizuri ni kwamba inawezekana labda akawa anachelea labda kumwanzisha Isak kwenye mchezo kutokana labda na fitness level yake, lakini ana Gyökeres yule pale, kwa anaweza kuwa anampa dakika chache at least aweze kucheza kwenye mchezo. Lakini pia hata aina ya mpinzani ambaye anakwenda, sababu kama unaenda kucheza mchezo labda maybe labda versus labda timu kama Majans kama kina England, Majans kama kina Spain, Kwa hapo kidogo lazima mushkeli utokee.
Okay. Hapo hapo tugusie ishu nzima ya nyota kutoka Norway. Huyu namzungumzia Erling Braut Haaland. Inataja nyota huyu kabadili jina kuelekea kwenye mechi za timu ya taifa ya Norway. Septemba 4 wanacheza dhidi ya Finland, lakini pia watakuwa na mechi Septemba 9 dhidi ya Moldova. Erling Braut Haaland, jina ambalo linatajwa limebadilishwa, ni katika engo gani?
Unajua umekuwa ni utamaduni wa kawaida kwa raia au wananchi wa Norway kutumia majina zile surname, majina ya mwisho yale ya baba na mama zao kuyaunganisha katika majina yao.
Norway, okay.
Umekuwa ni utamaduni wao mara nyingi wa kawaida ambao wamekuwa wako nao. Na toka Haaland alipojitambulisha kwenye dunia hii mwaka 2019 kwenye ilikuwa ni finali za World Cup, chini ya umri wa miaka 20 alifunga goli 9 kama unakumbuka. Ndio dunia ikamtambua kama Erling Braut Haaland. Lakini kwenye hilo Erling Braut Haaland, Braut ni jina la mwisho la mama yake ambaye anaitwa Gry Marita Braut.
Haaland, okay.
Kwa hiyo lile likawa liko pale, na Haaland ile la mwisho ni jina la mwisho la baba yake ambaye baba yake anaitwa Alfie Haaland. Kwa hiyo ndio maana akachukua ile majina matatu akaunganisha Erling Braut Haaland. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kwenye jezi yake ya timu ya taifa pale itakuwa limeandikwa jina Braut Haaland, ambayo sasa hayo ni majina mawili ya ukoo ya baba yake pamoja na mama yake.
Kwa mujibu wa utamaduni wao pia wa Norway.
Kwa mujibu wa utamaduni wao ambao imekuwa ni maisha yao ya kawaida
Kwa hiyo saizi hatutomtambua kama Haaland peke yake, ila itasomeka Braut Haaland ni
kama Haaland, Braut Haaland. Kumtambua jina la mwisho la mama yake na jina la mwisho la baba yake, kuenzi utamaduni ambao wamekuwa nao wao raia wa Norway.
okay. Bwana, taarifa ambazo zinahusu Jackson kutumikia kule Bundesliga ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Hii saga sijui ipoje. Kuna kipindi alikuwa anahusishwa kwenda Manchester United. Sasa inazungumzwa kwamba anaweza akawa timkia kule Bundesliga. Thamani ya mchezaji kwamba imeshuka kiasi hicho kwamba anazunguka huku na huku, ama ni sehemu gani kwake pia sahihi kati ya Premier League na Bundesliga?
Sehemu yoyote ambayo anaweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa sababu kabla sijacheza La Liga ndio akaja Premier League. Na kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, kwa mimi hajafanya vibaya sana timu ambayo alikuwa anaitumikia. Na ambacho nakiona hivi sasa
Atapata game time, ndio maana nakuuliza.
kwa Bayern ni ngumu. Maana nikasema sehemu yote ambayo anaweza kupata nafasi. Kwa Bayern sioni nafasi ya kuweza kikosi cha kwanza. So mbele yake atamkuta bwana mkubwa Harry Kane. Kwa hiyo itahitaji pambanie namba.
Hata akisema atokee pembeni huko pembeni penyewe kwa moto huko na Olise, Mbavu Olise, Mbavu Diaz.
Ndio hapo kina Diaz. Yaani kile ambacho inawezekana anakikimbia Chelsea kwa sababu labda ya kukosa nafasi, bado ujia labda wa Delap pamoja na Joao Pedro.
Hivi msimu pekee wa kuwika yeye ni msimu jana eh? Ilibidi approve.
Unajua wa pili ilikuwa.
Msimu jana kwa msimu wake wa pili.
Ulikuwa msimu wa pili.
Of course ukiangalia namba zake misimu yote hazikuwa mbaya.
Sio misimu yote miwili. Hazikuwa mbaya sana.
Na hata Jackson unajua.
Ila magoli alikuwa anakosa mengi kuliko anayofunga.
Ndio kawaida, ukikosa mengi pia utafunga.
Hiyo ndio kesi ya Ateba Simba eh?
Unajua Jackson sio kama, unajua ili saga la Jackson, mtu ambaye labda sio mfuatiliaji wa mpira, akisikia huyu mchezaji hatakiwi hivi, anaweza akajua ni mchezaji mmoja mbaya mno, yani awful.
Ateba ilizidi ile.
Lakini Jackson sio kama ni mchezaji mbaya kiasi hicho. Tena ukizingatia pia na umri wake, na nilimuona Jackson ambaye ame improve. Jackson wa msimu wa kwanza wa Chelsea na msimu wa pili, Jackson wawili tofauti kabisa.
Vitu tofauti.
Chelsea sasa hivi ni kwa sababu tu ana washambuliaji wawili wazuri. Ndio maana wenyewe, lakini naamini Chelsea wangekuwa labda hawajampata Joao Pedro, naamini bado wangeendelea kubaki na Nicolas Jackson. Na ni moja wa washambuliaji ambao kuna kitu kikubwa sana ambacho anakionyesha uwanjani nje tu ya kufunga magoli.
Nicolas Jackson.
Kuna vitu vingi sana ambavyo anavionyesha ambavyo kwenye modern football makocha wengi wanavipenda. Kwangu mimi bado naamini sio tu kwenda huko nje. Hata pale Premier League kuna timu ambazo Nicolas Jackson anaweza akaenda na akacheza vizuri kabisa na nafasi yake ikawepo kwenye kikosi. Ni kwa vile tu mazingira yaliyo. Sababu sasa hivi mimi binafsi huwezi kuniambia nina Liam Delap na Nicolas Jackson nikaenda na Delap, hapana. Nitaenda na Nicolas Jackson kwa sababu nimemuona na kwenye mechi kubwa nimemuona kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Uongo.
Delap bado anajitafuta, na ndio maana hata Chelsea wenyewe watakuwa wanampa nafasi za sababu ujue pia brain Joao Pedro sio mshambuliaji wa kati. Hata alipokuwa anacheza Brighton alikuwa anacheza kama second, ni kama Cunha. Alikuwa kama second striker. Mara nyingi alikuwa atacheza Evan Ferguson juu au Danny Welbeck juu, lakini atacheza kama second striker. Kwa hiyo bado option pekee ya mshambuliaji wa kati halisi ambao Chelsea watakuwa wamebakiza ni Liam Delap pekee.
Ndio.
Sababu hata kwenye game iliyopita ambayo alikosekana Cole Palmer alicheza pale kama namba 10. Joao Pedro. Kwa hiyo kwangu binafsi bado tu yatabaki kuwa ni maamuzi ya Chelsea, lakini kwa ninavyoona kama Nicolas Jackson ataondoka Chelsea kwa permanent deal, Chelsea anaingilia dirisha dogo deal la Isak na anamchukua.
Yes,
Na ndio timu pekee ambayo inaweza ikatoa hiyo hela ambayo Newcastle wanahitaji.
lakini unajua mimi naona deal la Isak kwenda Liverpool ni rahisi zaidi Labda huko issue ni
Yeye yupo tayari kwenda Chelsea Lucas.
Issue ujue brand itabakia wapi?
negotiation ya pesa. Maana yule ashaweka wapi?
Issue ujue itabakia wapi?
Yaani
Dirisha dogo itabidi aombe Liverpool mambo yawe mabaya huko.
Yaani shida ndio ipo hapo.
Washambuliaji ambao wapo Liverpool hawafanyi kitu. Lakini kusema Liverpool from nowhere tu waonge, sababu Liverpool wameshaweka standard yao pale kwamba mwisho ni euro milioni 110. Mbali na hapo hawezi kuongeza hela. Kwa hiyo kwangu
Okay. Bwana, taarifa ambazo zinamhusu mshambuliaji wa kikosi cha Wolves huyu ni Jorgen Strand Larsen. Anatajwa kwamba kuhitajika na kikosi cha Newcastle United, lakini Wolves ambao wamiliki huyu mchezaji wanasema bwana, kiasi cha pound milioni 55 hakitoshei. Walifanya calculation kwanza pesa za kibongo ni shilingi ngapi, lakini Wolves kukataa kiasi cha pound milioni 55.
Kwa Strand Larsen.
Timu ambayo yani ni feeder team, si timu ambayo unasema kwamba inajijenga kwa ajili ya kuwa shindani kwa ajili ya mataji nini, lakini wanaweza kuwa na set standard, lakini pound milioni 55 inakuja mezani.
Ndio huo brand huo tunaosema mfumuko wa bei za wachezaji. Yaani sasa hivi kwa bei ya Strand Larsen miaka 5 nyuma ni mchezaji wa euro milioni 20 25.
Mfumuko wa bei.
Hapo.
Lakini sasa hizi
Sasa hivi unaambiwa hawataki 55.
Hao watakuwa hataki kumuuza.
Sababu Strand Larsen still ni potential.
hataki kumuuza.
Hataki kumuuza.
Na inawezekana kwa sababu tayari wameshamuoffload nani huyu?
Sasa ndo Cunha.
Cunha ameondoka kwenye kikosi, by the way ni yeye amebakia pale.
Na Cunha.
Walikuwa wanataka kufanya biashara ile asingeweza kuikata.
Na jana amefunga bonge moja la goli
Kuikataa yote.
Kwa sababu
kwenye game ya Carabao na West Ham.
Jana.
Bonge moja la goli.
na wanasema ile bao ndo mali imewapa kiburi waweze kujua.
Ila ni kweli Strand Larsen kwa hiyo,
Yaani walikuwa wanataka kufanya biashara kwa sababu kama Cunha amemtoka 65. Yule 55 anakataaje? Uweze kukataa. Kwa hiyo
Kweli, kwa sababu mimi hata ukiniambia nitaje washambuliaji watano bora Premier League, Strand Larsen haingii.
Haingii.
Hakai hata kwa hakai hata kwa.
Tano bora.
na kuna mtu tunavyotaja jina hapa ndo anashtuka. Kumbe huyo yupo naye Premier League.
Of course.
Strand Larsen.
Kwa hiyo hiyo 55 kwa Wolves.
Kweli. Alafu mwisho wa siku mchezaji kama huyu Brain anakuambia tunacheza mechi nyingi tunaumia.
Hawapo tayari kufanya biashara.
Utacheza sana bwana.
Okay, na ija yote bado endelea kwa sasa bwana, EFL Cup bwana, game zinapigwa pia kama kawaida. Usiku wa leo saa 3:45 Everton dhidi ya Mansfield. Hiyo ni EFL Cup ama Carabao Cup, lakini pia Fulham dhidi ya kikosi cha Bristol City 3:45. Muda huo pia Oxford United dhidi ya Brighton and Hove Albion, lakini pia Grimsby wao watakaocheza dhidi ya kikosi cha Manchester United. La Liga leo ni Celta Vigo dhidi ya kikosi cha Real Betis na game hiyo itakuwa ni saa 4 kamili za usiku. Ujerumani kule DFB Pokal, Wehen Wiesbaden wao watacheza dhidi ya Bayern Munchen saa 3:45. Kunako ligi ya mabingwa barani Ulaya bwana, hizi game ambazo mwishoni mwishoni kabisa zinapigwa pia kwa sasa dakika 54, Karabakh FK wao 2-2 dhidi ya Ferencvaros na ni 2-2, lakini kwenye aggregate mpaka sasa Karabakh FK wao wanaongoza goli 5-3. Ukitoa hiyo Benfica kwenye game ambayo itachezwa saa 4 kamili dhidi ya Fenerbahce, na Fenerbahce wao kwenye mechi ya awali walisuluhu, lakini tutasubiri matokeo ya jumla hii leo. Nje ya hiyo, of course Club Brugge wao wanaongoza 3-1 kwenye matokeo ya awali mechi saa 4 kamili dhidi ya Rangers. FC Copenhagen wao watacheza dhidi ya FC Basel na mechi saa 4 kamili, na matokeo ya mechi ya awali ni 1-1. UEFA Europa League qualification na hii ni final mwishoni kabisa dakika ya 70, AEK Larnaca.